Agano ni makubaliano ya watu wawili. Agano ni makubaliano yaliyowekwa baina ya watu au makundi mawili au aina ya watu wawili tofauti. Hii ni mikataba, ni mkataba wa hiari. Mkataba wa hiari sio lazima, ni mikataba ya hiari au mkataba wa hiari. Agano likishafanyika, hata kama upande mwingine ukigairi, hilo agano halivunjiki mpaka utaratibu umefuatwa wa kulivunja. Yaani hamwezi leo mkatoka hapa mkasema sisi tunakubaliana, mimi nakubali kumuuzia nyumba Bwana James kwa thamani ya kiasi hiki, mkakubaliana hapa, mkaandikishiana, akakupa hela, ukamaliza, ukaondoka. Alafu kesho Mwenyezi mimi nimegairi bwana, nataka nyumba yangu. Sasa tumekubaliana. Kuna utaratibu wa kufuata. Kwa sababu tushakubaliana, tumeweka hapa. Kwa hiyo makubaliano ya watu wawili, pande mbili. Hata kama upande mmoja umegairi, basi kuna utaratibu wa kufuata ili kuliondoa hilo agano. Haliondoki kwa sababu upande mmoja umegairi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfano ni sisi hapa. Maagano yamefanyika na vizazi vyetu, sisi tumegairi. Sisi tumegairi hapa. Hatutaki. Sasa sio kwa makubaliano yamefanyika sasa, sio kwamba ndio tumeshinda sasa. Jamani, yale maagano hatuyataki. Amen. Nani anataka? Hamna. Nani hataki? Kwa maagano limeondoka, haliondoki. Kuna utaratibu lazima ufuatwe. Ni mikataba ya hiari. Wakati unaingia hukulazimishwa. Yaani wewe uliingia ile maagano ukiwa kwenye kiuno cha babu yako. Daniel baada ya kusoma vitabu akagundua miaka ya mateso ya familia yake. Anasema aliposoma vitabu akagundua. Alipogundua alifuata utaratibu, kwa nini wanateseka? Akafuata utaratibu wa kutoka kwenye. Hakuweza kusema kwa jina la Yesu leo navunja na haribu, hakuna tena kitaendelea. Alifuata utaratibu. Sasa ndio huo unataka uelekezwe namna ya kutoka. Alafu ukishaelekezwa namna ya kutoka sasa ndio pale sasa ndio yetu tunaongoza. Tuko tunaongozana of course kila siku. Jamani, katika jina la Yesu nakataa na nini, kwa sababu yalifanyika. Na ukishafanya ule utaratibu, haya maombi yakiwa yanafanyika kila wakati, ni rahisi kuwa huru. Ila zimetumika. Ila zimetumika kwamba hii kizazi cha kina Kuswa ili kifanikiwe basi kikabidhiwe. Kwa hiyo hebu kabidhi. Kwa hiyo wale wazee ambao walikuwa waanzilishi ndio akina Kuswa wakasema, unajua sasa tunakiweka hiki akina Kuswa tunaweka mikononi mwa mizimu ili wawafuatilie. Kwa hiyo wakakabidhi maisha yetu, wakakabidhi kipato, wakakabidhi mahusiano, watoto, familia zikakabidhiwa kule. Usiwaache kwenye familia zao, mkawe nao, mkiwatunza, mkawalinde. Sasa swali tunajiuliza, hivi mtu aliyekufa anaweza kukulinda wewe uliye hai? Yaani yeye kama alikufa alishindwa kujilinda, akulinda wewe uliye hai. Kwanza kwa silaha ipi alionayo? Yaani ndio tunajua kwa ila ni ujinga kweli. Yaani mtu amefanya acha ukawalinde, usiwaache, mwapiganie, sio nini nini. Yeye. Alafu wakati wanafanya walikuwa wanafanya wakikumbuka. Kwa sababu wakati wanafanya hawakufundishwa vyote, walifundishwa vichache. Kwa hiyo wakati wanakabidhi wakabidhi kile kizazi. Tunakabidhi kizazi, msiwaache wakina Kuswa wote. Wamekaa hivyo, acha ujinga, lazima mseme. Ila imekuja tena. Msiposema ujue ya nyumba zao, wa nani juu ya familia zao, wakaja. Tuna familia zao, mkawapiganie, msiondoke kwenye maisha yao, juu ya familia zao. Wakasema Wamemaliza sasa, mwaka mwingine wakamwambia bado mmechemka.
Mmenani tu hamjazungumza habari ya ndoa, wa mabinti zao na vijana zao. Mabinti wetu wa familia hii waolewe, au mabinti hawa wasiolewe, yanatamkwa. Hawataki kuolewa au wanatakiwa na maisha ya kawaida, wanatamka pale. Au vijana hawa hawataki kuwa sawa sawa, wanatakiwa nani, wakiishi na wake zao miaka 3 waachane. Kila kitu kinafanyika pale. Sasa nyinyi mtashangaa huku mabinti wanakuja wanafika mahali hawaolewi, au wakiolewa miaka mingapi, unaona familia ambayo inaachika. Shangazi aliachika, nani aliachika, si nani ameachika, na mimi mwenyewe ndoa yangu inaenda kuachika. Yaani ni watu walioachika. Kwa nini? Kwa sababu ya maagano yanafanyika katika madhabahu. Unashangaa ni familia ambayo haishiki pesa zaidi. Yaani kwa kweli ikishika milioni 1, ikivuka milioni 1 wanaumwa. Lazima itumike irudi milioni 1. Maana wamewekewa kiwango. Ndio maana huyu mtu akienda kutafuta kazi hawezi akakubalika kwenye kazi yenye mshahara wa zaidi wa mikataba yao. Yaani kazi hawezi kuambia tunakutaka wewe ni mzuri, tunakuhitaji mtu kama wewe, lakini kwa sababu kule kwenu hutakiwi kulipwa milioni 1.5, unatakiwa ulipwe 700,000 mwisho, ile kazi hupewi. Kwa nini? Kwa sababu ina mshahara mkubwa kuliko namna hapo kwa unataka ulipwe. Kwa hiyo sio kwa sababu ile kazi umekukataa, ile roho imetangulia kwa bosi wako, imemwambia huyu hataki kumpa kazi. Kwa hiyo akikuangalia vyeti inasema tunakuhitaji, lakini mbona sasa kama vile kuna shida hapa, hebu tunaona tutakufikiria. Yaani kama bali leo inamwambia kwamba huyu hataki kupewa hiyo hela. Kwa sababu huwezi ukaajiriwa wewe mshahara wa chini, wewe ofisi wanatakiwa walipe milioni 1.5, wewe kwenu unatakiwa mwisho kabisa upewe milioni 1. Na pale hawezi kuandika kwamba tutakupa milioni 1, lazima ukupe mshahara wa mwisho wa milioni 1.5, ndio kuna mshahara wa chini. Kwa hiyo hawezi kukupa ile kazi, maana mshahara ni wa juu kuliko mikataba ya kule. Unaambiwa kazi ya Mungu. Unafika mahali unaitwa kwenye mshahara wa kiwango fulani, unaambiwa unapewa kazi ipo. Sasa kule hapa kila unapoitwa wewe ni viwango fulani vya mishahara. Unakaa ofisini unasema ile mikataba ya kwenu, kwa sababu haitaki amani, inaenda kwa mabosi wako, inakugombanisha na bosi wako. Unashangaa tu unafukuzwa kazi. Kwa nini? Kwa nini unataka kufanya kazi? Wakati nafanya hii nafundisha somo hili mahali, nikafanya demonstration. Nikaa namhudumia binti mmoja, nikamwambia sasa sikilizeni kitu ambacho nyinyi hamjui. Nikamhudumia yule binti. Kwanza kabla sijamhudumia nikamwambia binti, hebu njoo. Nikamwambia hebu niambie, kwenu kuna mikataba ambayo unaijua? Niambie mikataba au maagano ambayo yalifanyika kwenu. Akaniambia mtumishi, wakati unafundisha kuna kitu kikaja hapa. Ndio uliponiangalia nikashtuka. Nikamwambia ndio, nilipokuangalia nikaona, nimeona. Basi nataka useme. Akasema sisi kwetu kwanza mtoto akizaliwa baada akizaliwa tu baada ya siku 2-3 anawekwa kwenye ungo. Anachukuliwa ungo, anawekwa mtoto kwenye ungo. Akishawekwa mtoto kwenye ungo, zinachukuliwa mbegu zinawekwa kwenye ule ungo. Mbegu hizi za nafaka. Mbegu za nafaka zinawekwa kwenye ungo. Alafu wanaenda shambani. Wanaenda shambani. Sasa hayo ni maagano nje ya madhabahu. Wanaenda shambani. Kishaenda shambani, yule mtu mmoja ambaye yule kuna mtu mmoja anachukua mtoto anafungwa mgongoni mwa mtoto mwingine ambaye ni mkubwa. Mwa mtoto ambaye ni mkubwa, sio mtu mzima, mtoto ambaye ni mkubwa. Ana umri mkubwa, anaweza kubeba mwana, anafungwa mgongoni vizuri, afu zile mbegu ambazo alizokuwa kwenye ungo pamoja na yule mtoto zinatupwa shambani. Kwa hiyo kama ni mahindi au kama ni alizeti au kama ni nini, ndo zinatamkwa. Kwa hiyo zile mbegu zile zinatupwa sasa, kwamba sasa tunaleta mbegu kwa ajili ya hii ndo maisha ya James. Katika maisha yake yote atakuwa kilima mahindi.
Atalima na alizeti kidogo, zinatupwa zile, kahawa zinatupwa. Wewe unakuwa unasoma, maana yule akakuwa akasoma, akawa mwalimu, akaajiriwa, lakini kila siku ndani yake anasikia kuacha kazi, asifanye kazi yoyote. Kila siku akienda kazini, zingine anatoka kazini, anatafutwa, wewe wapi? Ameshaondoka kazini. Yuko wapi? Niko nyumbani. Sasa nafika nyumbani nakaa tu. Nafika nyumbani nakaa tu, sio chakula, nakaa tu nyumbani. Na siku ile sasa tunagundua hapa, wakati tunafundisha nikakumbuka agano lililofanyika kwetu. Maana mimi mwenyewe nilibeba mtoto alifanyiwa vile. Nikauliza, nikaambiwa na mimi nilifanyiwa vile. Sasa nini kilifanyika? Yeye anatakiwa alime mahindi, alime na kahawa kidogo. Anasema na sisi kwetu watu ambao wamesoma, mimi ndio nimesoma, ambaye ndio ni mwalimu na dada yake, lakini wote hatuna maisha mazuri. Lakini mimi sitamani kazi hata kidogo. Hata nikifika ofisini, darasani siingii. Yaani hata naambiwa saa hizi nakataa, nawaambia nifukuzeni, hawanifukuzi. Sasa ni mwaka wa 5. Nimepewa barua mpaka barua za onyo mpaka wamechoka. Kunifukuza wanifukuzi, mimi nataka nifukuzwe, hawanifukuzi. Anasema kwetu watu ambao wanafanya wanalima. Kwetu sio watu wanalima. Na wanacholima sasa, wanalima tu kama karobo eka tu hivi mahindi na nini, basi wametulia. Mtu akiwa amelima tu hapo, mwingine ana vimiche. Anasema mwingine ana vimiche kama 5 10 vya kahawa hapo nje. Anasema mimi nina kahawa. Yaani ameridhika. Sasa nikamwambia, sasa nikawa nasema, nafikiri sasa huyu hii kazi anaweza akafanya? Hawezi akafanya kwa sababu anaitwa kwenye kilimo chake cha mahindi. Mahindi yenyewe sasa, afadhali ulime ya kibiashara sasa. Kwamba unalima eka 100, eka 200. Yaani unalima karobo eka umeridhika. Mtajikuta tu kuna kitu kifanya kidogo tu unalizika. Sio kuna mwingine akifanya kazi akapewa 100,000 ameshalizika na kaa nyumbani mpaka laki ishe. Si unajua eh? Laki ishe sasa ndo anatoka sasa. Anakwenda kufanya kazi tena. Na tena kazi nini? Yaani laki ishe. Kwa hiyo amerudi kwa maisha yale, anaona sawa sawa, sasa aanze kufanya kazi. Kuna mtu akipata 200,000, akiwa na 200,000 kwenye akaunti, yani anatamani adondoshe mpaka sambusa za watu njiani. Maana yeye ni tajiri na 200,000 kwenye akaunti nini? Toa hapa sambusa zako njiani hapa nitakubomoa. Yaani anajua naye ana hela. Yaani ameridhika hapo, ndio kiwango chake kimefika.